Na ni kwa sababu ni baba mzuri, natamani watoto wangu wenye hawakuwa wakuwe wapate kile ambacho kilikuwa nataka kuweka katika mstari, ili mhubiri atakapokuja jioni anaenda kuzungumzia mambo ambayo nitakuwa nimeyaguzia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuweka mambo vizuri sana kuhakikisha kwamba wewe hautatoka mahali hapa jinsi ulivyokuja. Kuna mambo ambayo nilizungumza mahali hapa wakati naomba, nikasema kwamba tuombe kila mtu asitoke mahali hapa jinsi alivyokuja. Kuna mambo ambayo mtu anaweza kaa ndani yake akayazoea mpaka kiasi ya kwamba anaona akiambiwa kutoka ndani yake anashangaa, na hii mbona nilizaliwa nikaipata iko namna hivyo. Lakini unapogundua mambo ambayo unapita ndani yake, Roho wa Bwana ni mzuri, anakuja na kusaidia ndani yake kutoka ndani yake. Jioni ambayo inakuja, najua neno moja ya kwamba Mungu anaenda kutoa watu katika mambo ambayo waliyazoea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nizungumze na wewe mahali hapa katika kitabu cha Marko, Marko 4. Nataka tuanzie mahali pale mstari wa kwanza. Nataka kutengeneza mambo madogo sana ambayo mtumishi wa Bwana Apostle Andeka amekuwa akizungumzia mahali hapa. Kwa sababu kumekuwa na topiki nzuri sana. Ni aibu sana kwako ambaye haukuwa umekosa hiyo. Ni bahati mbaya sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tunaiweka sawa sawa ili tutakaporudi mahali hapa tumalize pamoja. Biblia inasema hivi ya kwamba watu walienda shambani asubuhi, wakalima, wakapanda. Ilipofika saa 7 wengine wakaingia wakajiunga nao. Saa 12 jioni, wakati wengine wanakuja kulipwa, wengine nao wakaingia kabla ya mwenye kazi kufika, hao wakaingia nao wakaingia kwa kazi. Yesu Kristo akauliza, kama ni wewe utawalipa namna gani? Mtu akasema hivi, mimi nitalipa wa asubuhi pesa tofauti na wa saa 7 na pesa tofauti na wa jioni. Lakini Yesu akasema kwamba kwa shamba la Bwana, kwa shamba la Mungu ni tofauti na jinsi wewe unavyofikiria. Kwa hivyo nimekuja kutia moyo. Leo hii nitazungumza polepole sana ili uweze kunielewa kama mtoto wangu wa Christ Foundation. Nina wivu sana, na si wivu tu, moyo wangu unaniuma sana ninapopata kwamba tunaweza leta kitu kizuri mahali hapa, watu wakapokea, watu wanajiconnect na madhabahu, wanafanya kazi ya Mungu, wanafanya ibada ambayo Mungu anahitaji tuifanye. Kuna mambo mengine ambayo mimi naweza tamani uyafanye mahali hapa, lakini nikimuita rafiki yangu anaweza fanya vizuri sana kushinda mimi mwenyewe nikifanya mahali hapa. Lakini sasa unapata kwamba tumeweka nafasi kama hiyo, lakini wewe unakosekana ndani yake. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo andiko ya kwamba hata kama umekuja saa 12 unaenda kupata mshahara sawa sawa na yule ambaye alikuja asubuhi. Kwa hivyo hata kama leo tu ndio utakuja kuhudhuria, utakuja kupata kile ambacho wale ambao walihudhuria siku 3 wanakuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Now nataka mtu anisomee katika kitabu cha Mark chapter number 4 verse number 1.
Marko 4 mstari wa kwanza.
Nataka tuanze na wewe, tuende na wewe pole pole vizuri sana.
Akaanza kufundisha tena kando ya bahari.
Yes. Akaanza kufunza tena kando ya bahari. Endelea.
Wakamkusanyikia mkutano,
Nataka ukuwe serious Cornelius unaposoma Biblia. Kuwa serious.
wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno.
Ehe.
Hata yeye akapanda chomboni, akakaa baharini.
Ehe. Ehe.
Mkutano wote uliokuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari.
Ehe.
Akawafundisha mambo mengi kwa mifano.
Ehe.
Akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Mhm. Sikilizeni. Akasema hivi, maandiko yanasema hivi.
Tazama,
Cornelius kidogo sasa utatulia chini. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Yesu Kristo akiwa kando ya bahari, akiwa yuko katika chombo, ina maana kwamba watu walikuwa wengi, ikabidi Yesu Kristo akae katika bahari ili azungumze na watu ambao walikuwa mahali pale. Lakini sitaki kuzungumza juu ya bahari, sitaki kuzungumza juu ya chombo, sitaki kuzungumza juu ya mchanga, sitaki kuzungumza juu ya umati. Nataka kuzungumza juu ya mambo ambayo alikuwa akiyazungumza. Anasema hivi, sikilizeni, mpanzi Alitoka kwenda kupanda. Haleluya! Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hawajasema wapanzi walitoka kwenda kupanda. Inaandikwa ya kwamba mpanzi mmoja mmoja hivi alichukua nafaka yake, hakuchukua katika vyombo tofauti tofauti, katika chombo kimoja alichukua sadaka, alichukua nafaka yake akaiweka ndani yake, akaondoka. Na neno moja, anaenda kufanya nini? Anaenda kupanda. Sijui alikuwa ameandaa shamba upande gani, sijui alikuwa anatarajia kupanda katika shamba gani, lakini neno ambalo nalishika mahali hapa kwanza ni kwamba mpanzi alienda kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi anaenda kupanda upande gani, lakini neno moja la kwanza ni kwamba alienda kupanda mbegu. Tukuja na wewe katika Biblia, First Corinthians chapter number 15 verse number 44. Sijui kama kuna mtu ashapata. Natamani sana mtu akuwa amesoma. First Corinthians chapter number 15 verse number 44. Inasema nini?
Upandwa mwili wa asili,
Ehe.
hufufuliwa mwili wa roho.
Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho.
Nenda mwambie Mama Sama akuangalie nikuitie.
Haleluya. Mpanzi ameondoka kwenda kufanya nini? Kwenda kupanda. Lakini maandiko yanasema kwamba tazama, kumbe katika maisha ya mwanadamu pia mwili hupandwa. Si mbegu tu za kawaida, si mahindi tu yanapandwa, si mboga ama miti zinapandwa, lakini hata mili zinapandwa. Kwa hivyo mpanzi anapoondoka kwenda kupanda, ina maana ya kwamba alikuwa amebeba mili, alibeba mbegu za mili za wanadamu ambazo alienda kuzipanda. Kumbuka mstari wa 15 inasema, mstari wa 20, mstari wa 45 inasema hivi ya kwamba na mtu wa kwanza anafanya namna gani? Anatoka kwenye ardhi. Biblia inasema kwamba mpanzi alienda kupanda, na maandiko yanasema kwamba mwili upandwa ukafufuliwa wa rohoni. Kwa hivyo kumbe mili zinapandwa. Kumbe mpanzi anapoenda njiani kwenda kupanda, anabeba roho, anabeba mbegu za mili za wanadamu. Nazungumza na mtu ambaye amekaa mahali hapa leo hii, nazungumza na mwili, bado sijazama katika roho. Nazungumza katika mwili wako ambao unakaa mahali hapa, kwa sababu ni mwili ambao unapita katika changamoto zinazokumba katika nchi. Ijapokuwa tumejiandaa kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni, lakini miili zetu zinapitia mambo ya ulimwengu huu. Ni mwili ambao umezaliwa katika ukoo. Nafsi haina ukoo wake, nafsi haina kabila lake. Nafsi yako wewe haijui mama yake wa hapa, haijui baba yake wa hapa, lakini mwili unajua umezaliwa na mandugu hapa. Mwili umezaliwa katika kabila ya Waluhya, mwili umezaliwa katika kabila ya Wajaluo, umezaliwa katika Waturkana, umezaliwa katika Wakisii. Mwili una kabila lake. Haleluya! Kwa sababu gani? Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Alipotoka kwenda kupanda, maandiko inasema sasa tunaanzia mahali pale. Kwa sababu Biblia inasema hivi, tazama mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza atoka kwenye ardhi. Adamu wa kwanza na vitu vinavyopandwa, soma hiyo mstari, soma 45.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Wacha nisome hapa kwangu tuone. First Corinthians chapter number 15. Tuona kama andiko inasema namna gani. Inasema hivi, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye uwisho. Lakini hautangulii ule wa rohoni. Haleluya! Lakini haufanyi nini? Hautangulii wa rohoni. Kumbe kwanza lazima mwili upandwe ndio roho akuje ndani yake. Kumbe lazima Mama apate mimba ndio roho ikuje ndani yake. Kumbe lazima mtu azaliwe katika ukoo fulani, lakini licha ya kuzaliwa katika huo ukoo, wewe kunakuwa na roho inatoka mbinguni. Maandiko yanasema kwamba nafsi ya pili ni roho inayouisha inayotoka mbinguni. Sasa maandiko yanasema namna gani? Tunarudi pale pale katika Marko. Tunaona kama maandiko yanasema namna gani? Leo huenda nitafunza kitu mahali hapa. Kwa sababu gani? Najaribu kufunza hivi ili wakati mtumishi wa Bwana atakapokuja kuna mambo nayaweka vizuri ili uyapate. Inasema hivi: akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda akiwa alitoka kupanda, ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anapanda. Alitoka anaenda kupanda. Hauwezi angusha mbegu kando ya njia kama haupiti katika njia. Haleluya! Ina maana ya kwamba amebeba mbegu ya mwili, amebeba mbegu ya mwili ambao utakuja kumbeba Apostle Sammy. Kumbuka nilikwambia kwamba sisi ni spirit ambayo inakaa wapi? Ndani ya mwili. Sasa mpanzi hajakuja kupanda tu, lakini ametangulia kukuja kupanda mbegu ambayo itakuja kumea katika kabila fulani. Akatembea akiwa anaelekea katika shamba, kwa sababu target ya mpanzi ni kwamba shamba langu mbegu itoshe ndani vizuri, kila mbegu imee katika shamba ambalo natarajia, kila mbegu isije ikatoka katika shimo ambalo sikuweka. Lakini maandiko inasema kwamba tazama, mbegu nyingine ikaanguka kando ya barabara, mwili mwingine ukaanguka kando ya barabara, mtu mwingine akaanguka kando ya barabara. Lakini makusudi ni kwamba anaenda kupandwa. Haleluya! Makusudi ya Bwana ni kwamba apandwe. Kwa hivyo, lakini makosa ni kwamba ameshukia barabarani, akaanguka kando ya barabara. Kuna wimbo ambao umeimbwa mahali hapa ya kwamba kipofu Bartimayo alipokuwa kipofu, yeye alichagua ya kwamba atakaa kando ya barabara kwa sababu hana tumaini. Yeye anangoja msaada kwa watu. Wakati watu wamengoja msaada mbinguni, Bartimayo amekaa kando ya barabara. Kumbe watu wanaokaa kando ya barabara hawawezi pata, hawategemei misaada kutoka kwa Bwana. Wao hutegemea misaada kwa wanadamu. Wao hutegemea watu wakuja wawasaidie, hutegemea mashangazi wao wasimame pamoja nao. Wao hukaa wakilia juu ya ukoo wao. Kwa sababu gani? Walienda kupandwa, lakini kwa bahati mbaya mpanzi anapotembea huo mwili ukaanguka kando ya barabara. Haleluya! Hapo ndipo tunakuja katika hali ambayo tunakaa ndani yake. Wewe katika process ya kwenda kupandwa shambani, je, ulifaulu kufika shambani ama wewe ulianguka kando ya barabara? Inategemea na hali life ambayo unapita ndani yake, lifestyle ambayo unakaa ndani yake, inaweza kuonyesha kwamba hakika wewe ulianguka upande gani. Maandiko yanasema kwamba tazama, mpanzi akachukua mbegu zake, hakumpea mtoto mwingine atembee nazo. Zote zilichanganywa katika kitu kimoja. Akitembea barabarani anaenda kupanda, nia yake. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba Yeremia akatuma ujumbe kwa wana wa Misri, wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya uhamisho, nchi ya Babeli. Kuna wakati nilizungumza mahali hapa juu ya tofauti ya nchi ya uhamisho na nchi ya ahadi na nchi ya mateso, nchi ya utumwa. Tuna nchi ya utumwa ambayo inaitwa namna gani? Misri. Kuna nchi ya uhamisho ambayo inaitwa namna gani? Babeli. Na kuna nchi ya ahadi ambayo inaitwa namna gani? Kanaan. Unaposema kwamba nchi ya uhamisho, wana wa Israeli wakaenda katika nchi ya uhamisho. Uhamisho ni kwamba mtu alikuwa amekaa mahali hapa, lakini sasa badala ya kukaa mahali hapa anatolewa mahali pale, anahamishwa na kupelekwa mahali pengine. Wale ambao nimezungumza na hii juu ya watu kutolewa katika nafasi zao, maandiko inasema kwamba lakini watu hawa ni wale ambao waliibiwa, wengine wao katika mashimo, wengine katika magereza, wala hawana mtu wa kusema nini, rudisha. Katika maneno mengine ni kwamba kumbe waliibiwa.
Kuibiwa ni kutolewa katika mahali penye ulikuwa ukapelekwa mahali pengine. Israeli walipandwa mahali fulani, lakini kumbe kuna uwezekano wa mtu ku-uproot mtu. Ku-uproot ni kwamba kung'oa na mizizi zako na kuenda. Mtu anayeng'oa mtu na mizizi zake ana nia mbili. Nia ya kwanza kuhakikisha kwamba umekufa kabisa, na nia ya pili kuhakikisha kwamba anakuhamisha katika mchanga ambao ulikuwa ndani yake ama katika mazingira ambayo ulikuwa ndani yake kwenda mahali pengine. Haijalishi kuna uwezekano ulianguka mahali gani, lakini kuna uwezekano wa kuhamishwa. Kama kuna uwezekano wa kuhamishwa, pia kuna uwezekano wa leo, jioni ya leo, wakati mtumishi wa Bwana anakuja mahali hapa, kuna uwezekano wa kuhamishwa, hata kama ulianguka katika barabara ama ulianguka katika njia gani, ama ulianguka juu ya mawe, maadamu kuna mizizi ilimea ndani yako, kuna uwezekano wa kuhamishwa kutoka mahali ambapo ulikuwa na kurejeshwa katika njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema namna gani? Nataka tuendelee. Inasema hivi. Sikiliza. Sikilizeni. Oh, mstari wa 4. Ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mbegu ambazo zinaanguka kando ya njia, kumbe ziko katika hatari ya kulwa na ndege. Ndege inasimamia laana. Biblia inasema hivi ya kwamba tazama, mnywesha wa Farao pamoja na mwokaji wa Farao walipokuwa ndani ya gereza, wote wakaota. Na Yusufu akaja kuwafafanulia ndoto zao, akamwambia mnyweshaji, akamwambia hivi ya kwamba tazama, wewe mwokaji, wewe utarudishwa katika kazi yako, lakini wewe kichwa chako kitachukuliwa, unaenda kutundikwa juu ya miti, nao ndege wa kondeni watakuja kukila kichwa chako. Inaposema kwamba mbegu wengine wakaanguka kando ya barabara, wakakataa kumea, ndege wakaja wakala, ana maana ya kwamba walianguka kando ya barabara, lakini laana za mahali pale walipozaliwa ziliwakula. Haleluya! Maandiko yanasema hivi ya kwamba mtu wa kwanza anatoka kwenye ardhi, na huyo mtu anabeba kilicho ndani yake. Saa zingine haijalishi dereva anajua kuendesha gari namna gani, lakini inategemea pia ubora wa gari analoendesha. Kuna uwezekano una kitu kizuri ndani yako ambacho Bwana amekiweka ndani yako. Una baraka ya kufanya kazi, una baraka ya kupata ndoa, una baraka ya huduma, lakini kuna uwezekano chombo ambacho umevalishwa ndani yake kilianguka upande mbaya, kilikulwa na laana, kikatoboka miguu zake, hakiwezi enda mbio.
Nenda bana kupangusia makamasi.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unapata kwamba ukitaka kama unapata kwamba mtu amepata pesa, wakati fulani amepata pesa, unaona venye unaweza panga hesabu zako vizuri sana za pesa, venye utatumia pesa zako vizuri sana, but the time ukipata tu hizo pesa pap, hizo pesa hautumii hivi. Ulipanga nitapata 20,000, nitaenda nitanunua mbegu, nitalima shamba letu eka 2, nitapanda, nitanunua mbolea niweke. The time unapata 20,000 pap, unaenda bet, unaweka bet. Ukishamaliza kuweka bet, unatoka mahali pale, unaita marafiki kwa hoteli, mnakula, alafu baadaye unaanza kuingia kwa simu kununua, hiyo siku unaanza kununua airtime ya 500. Kwa hiyo wakati unataka kununua mkate, uende ununue kwa mandazi, uende ununue kwa mandazi, uende ununue unga ya chapo. Hiyo wakati unanunua viazi waru, unanunua chips, alafu unanunua viazi karai. Hiyo wakati ndio tutajua kwamba unaweza nunua viatu aina 7 mara moja. Hiyo wakati ndio sababu unataka watu wataka, ulikuwa umepanga kwamba ukipata pesa zako unaenda kutumia katika njia fulani, lakini hiyo wakati unataka kuonyesha mama fulani, Mama Jacqueline ajue ya kwamba na wewe unajua kuvaa, kwa sababu ulianguka kando ya barabara. Laana ndege za ukoo wenu zinakukula hata unapotembea. Kuna mtu ananipata?
Yes.
Kuna mtu ananipata vizuri? Najaribu kuweka haya maneno vizuri kwa ajili ya watoto wangu ambao hawakuwa mahali hapa. Na nashukuru sana kwa wale ambao walikuwa mahali hapa, kwa sababu najaribu kuingia ndani kujaribu kuiweka vizuri sana. Kwa sababu mchungaji ambaye anakuja hana wakati, anakuwa na 30 minutes peke yake. Kwa hivyo hana wakati wa kufanya nini? Wa kufanua sana. Lakini maandiko inasema hivi Mtu wa kwanza atoka wapi? Kwenye ardhi. Ina maana kwamba kumbe mtu wa kwanza ndiye chombo cha kubeba, cha kusaidia mtu wa pili afike mahali anaenda. Mtu wa pili analeta uhuisho ndani ya mtu wa kwanza. Mtu wa pili ndiye anafanya mtu wa kwanza anatembea. Mtu wa pili ambaye ameingia ndani yangu, akitoka ndani yangu, mimi ninaanguka chini. Ndio sababu napata kwamba ninazungumza kwa ajili ya watoto wangu ambao walikuja juzi juzi. Ndio sababu napata kwamba mtoto wangu, Biblia inasema hivi, ninakuja kwako na kuuliza hii bag ni ya nani? Hii bag ni ya nani? Hii bag ni yako. Na huu mkono ni wa nani? Huu mkono ni wako. Sasa wewe ni nani? Hapo ndio unasema inakuwa mkono ni wako, baki ni yako. Baki umeinunua, mkono ulinunua wapi? Haleluya.
Amen.
Kumbe unaposema kwamba mkono ni wangu, pia unasema kwamba mwili ni wangu. Now who am I? Basi kama ni hivyo, ndivyo mtu anavyo.